Ni Jumatatu nyingine tena ambapo tunakutana hapa AyoTV katika uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo tarehe 27 mwezi wa pili 2017, ambapo tunapata habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Karibu sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na habari ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi kwa siku ya leo katika kurasa mbalimbali za magazeti ya Tanzania ni pamoja na habari inayosema mawaziri 13 kikaangoni. Ni habari hii ambayo inapatikana katika gazeti la Nipashe, lakini pia katika gazeti la Majira kuna habari inayosema Shein azushiwa jambo Zanzibar, na pia katika gazeti la Mwananchi kuna habari inasema Jaji Warioba ajitosa vita dawa za kulevya. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele habari inayosema mawaziri 13 kikaangoni, na mawaziri hao wameorodheshwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe, mmoja hapo akiwa Dr. Mpango, Kairuki, Mhandisi Lwenge, Profesa Ndalichako, Profesa Mbarawa, Mwalimu Simbachawene pamoja na Dr. Kigwangala. Na moja kwa moja habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe nasema ukiwa umebaki mwezi mmoja kabla kuanza kwa bunge la bajeti mjini Dodoma, mawaziri 13 wanakabiliwa na mtihani mgumu kutokana na ugumu wa utekelezaji wa bajeti za wizara zao kwa mwaka huu wa fedha. Mawaziri hao ni Profesa Ndalichako, Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, Ummy Mwalimu, Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Profesa Makame Mbarawa, Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, na Mhandisi Gerson Lwenge, Maji na Umwagiliaji. Wengine ni waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Angellah Kairuki, waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango, na waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, George Simbachawene. Wamo pia wasaidizi wa mawaziri hao ambao ni Mhandisi Stella Manyanya Elimu, Dr. Hamisi Kigwangala Afya, Edwin Ngonyani Ujenzi, Mhandisi Isaac Kamwele Maji, Selemani Jafo TAMISEMI pamoja na Dr. Ashatu Kijaji Fedha. Katika bajeti hiyo ya kwanza kwa serikali ya awamu ya 5 2016 2017, bunge liliadhinisha matumizi ya shilingi trilioni 29.53 kwa mwaka huu wa fedha. Kwa mujibu wa Dr. Mpango, kati ya fedha hizo shilingi trilioni 17.72 ni za matumizi ya kawaida, wakati shilingi trilioni 11.82 sawa na asilimia 40 ya bajeti nzima ni kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Kufika kikomo kwa bajeti hiyo ambayo imebakisha siku 123 ni mwanzo wa utekelezaji wa bajeti ya pili chini ya uongozi wa Rais John Magufuli itakayopitishwa na bunge. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe kuna habari inasema Tanzania Uganda zapeana bilioni 419, na habari kwa undani zaidi inasema Tanzania na Uganda zimeanza kutekeleza agizo lililotolewa na Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC la nchi wanachama wake kufanya biashara pamoja ifikapo Disemba mwaka huu kwa kiwango cha shilingi bilioni 419, imeelezwa. Waziri wa Viwanda na Uwekezaji wa Tanzania Charles Mwijage aliyesema hayo jana wakati wa ziara ya Rais wa Uganda Yoweri Museveni alipotembelea kiwanda cha usagaji nafaka cha Azam cha jijini Dar es Salaam. Nchi hizo zimeanza kushirikiana katika biashara kwa pamoja kwa wafanyabiashara wa Tanzania na Uganda kuwekeza nyumbani kwa mwingine kwa kiwango cha dola za Marekani milioni 190 sawa na shilingi bilioni 419 kwa mwaka, alisema. Agizo hilo lilitolewa Januari 28 katika mkutano wa 28 wa wakuu wa nchi za Umoja wa Afrika AU uliofanyika mjini Addis Ababa, Ethiopia. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Nipashe. Lakini katika ukurasa wa 11 gazeti la Nipashe kuna habari inasema majaji watatu kuamua hatima ya Lema Arusha. Rufaa ya mwanasheria mkuu wa serikali dhidi ya mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema wa Chadema inatarajiwa kusikilizwa leo katika Mahakama Kuu kanda ya Arusha. Rufaa hiyo itasikilizwa na jopo la majaji watatu wa mahakama ya rufani ambao ni Stella Mugasha, Kipenka Musa na Bernard Luanda ambaye atakuwa mwenyekiti. Kesi ya Lema ilikwama kutolewa uamuzi na Jaji Salma Magimbi Januari 4 mwaka huu baada ya wakili wa serikali Innocent Njau kuiomba mahakama hiyo kutoendelea na kesi hiyo kwa sababu wamekata rufaa mahakama ya rufani kupinga Jaji Dr. Modesta Opio kumwongezea Lema muda siku 10 ili akate rufaa ya kunyimwa dhamana nje ya muda. Pia katika rufaa hiyo itasikilizwa kesi ya mawakili wa Lema wanaopinga mahakama ya hakimu mkazi Arusha kukubali kumpa dhamana Lema. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 11 wa gazeti la Nipashe. Lakini katika ukurasa wa gazeti la Nipashe kuna habari nyingine zinazosema madaktari wahamisha vitanda kuvirudisha. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 23. Lakini pia Magufuli amteua waziri mstaafu, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 5. Pia kuna habari nyingine unasema Trump akataa kula na waandishi wa habari. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Shein azushiwa jambo Zanzibar, atoa kauli nzito, ataka uzushi dhidi yake upuuzwe. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira inasema Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema yeye ndiye rais wa Zanzibar na hakuna baraza la wawakilishi linalovunjwa ndani ya mwaka mmoja, ambapo kiutaratibu baraza hilo huvunjwa baada ya miaka 5 kwa sheria, taratibu na kanuni zake. Aliwataka wananchi na wana CCM Zanzibar kupuuza kauli za upotoshwaji zinazosambazwa mitandaoni. Dr. Shein alisema hayo jana katika ukumbi wa CCM mkoa mjini uliopo Amani Zanzibar, baada ya kukabidhi vifaa vya michezo kwa ajili ya maandalizi ya ligi ya mpira wa miguu kwa vijana inayoshirikisha timu 18 za Unguja. Katika maelezo yake, Dr. Shein alisema serikali ya Mapinduzi Zanzibar ambayo anaiongoza itaendelea kuwa madarakani na kueleza kuwa mazungumzo yaliyofanya jana kati yake na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi ni ya kawaida. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira ni habari zinazosema bomba la mafuta ghafi, Rais Museveni avunja ukimya, mazungumzo yakamilika, yupo tayari kuzindua ujenzi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Pia kuna habari inasema DC Hapi awatolea uvivu wenye viti wa mitaa Kinondoni, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia sakata Dedi Lushoto kumhamisha mke wa mbunge laibuka tena. Lakini pia JPM ateua mwenyekiti bodi ya TTCL aapisha mabalozi wanne. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Tukimalizia na habari nyingine inasema mwalimu ampiga mwandishi gazeti la Majira asokwa na polisi. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa za ndani mwa gazeti. Na tukiliangalia gazeti la Mwananchi nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa inayosema Jaji Warioba ajitosa vita dawa za kulevya, asema matamko ya viongozi hayasaidii kulitatua tatizo. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi inasema Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba amelizungumzia sakata la vita ya dawa za kulevya na kuvitaka vyombo vya habari na viongozi watoe elimu na kufanya utafiti wa kina ili kupata suluhisho la tatizo hilo. Akizungumza na gazeti la Mwananchi jana, Jaji Warioba alisema ni wakati mwafaka kwa kila mmoja kusoma sheria kuhusu makosa ya uuzaji na utumiaji wa dawa za kulevya na kuvitaka vyombo vya habari vichambue kuangalia kama inafaa au ina mapungufu. Jamii isidili na watu walioathirika tu. Mnafikiri suala ni kumfunga anayetumia dawa za kulevya au anayefundishwa kutumia dawa za kulevya? Alihoji. Alisema kama ni utafiti ufanyike kwa wanaosababisha walioathirika, kujikita katika matamko ya viongozi ambayo yalisema hayasaidii kulimaliza tatizo hilo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Na tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi zinasema siasa za Chadema CCM zilivyoizika Bongo Movie, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 25. Pia Gwajima kumshtaki Makonda kwa Mungu ni habari nyingine hiyo. Lori la poromoka la ua wafanyabiashara 6, lakini pia majaji watatu kusikiliza rufaa Godbless Lema. Sababu 5 za watu kukimbia tiba za asili ni habari hiyo nyingine ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia Anglikana bado wavurugana, bosi zimamoto apishwa miezi 10 baada ya uteuzi wake. Lakini pia kuna habari inasema mwanajeshi mstaafu ajinyonga. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inasema wanaozaliwa njiti sasa waongezeka, na habari hii kwa undani zaidi inasema idadi ya watoto wanaozaliwa kabla ya muda kufika ama njiti inaongezeka kwa kasi kwa kuwa tangu Januari mwaka huu hadi sasa hospitali ya taifa Muhimbili MNH imepokea zaidi ya watoto 200 katika wodi yake ya Kangaroo. Watoto hao ni kutoka Dar es Salaam na mkoa wa Pwani pekee. Kiongozi wa wodi hiyo ya Kangaroo hospitalini hapo ambaye pia ni muuguzi Cleopatra Mtei amebainisha hayo wakati alipozungumza na gazeti hili la Habari Leo mwishoni mwa wiki kuhusu upokeaji wa watoto hao ambao huzaliwa kabla ya muda wao. Mtei alisema kuanzia Januari mpaka sasa wamepokea watoto 182 ambao wamepita katika kitengo chao cha Kangaroo, lakini idadi inaongezeka zaidi ya hapo akiwekwa na wale wanaoanzia wodini kabla ya Kufikishwa hapo. Alisema pia kuna wengine ambao walizaliwa kabla ya muda wao ambao wamekuwa wakienda kwao kwa ajili ya kuongezewa damu kwa mwaka huu. Tangu anze wameshapokea zaidi ya 50, hao hukaa wodini kwa siku 4 ndio huruhusiwa. Alifafanua kuwa watoto njiti ni wale wanaozaliwa kuanzia wiki 28 hadi 34 ambao hutoka tumboni kabla ya mimba hazijakomaa. Uzito wao huanzia gramu 500 hadi 1500. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine tukizitazama kwa undani zaidi katika ukurasa mbele wa gazeti hili la Habari Leo zinasema Pindi Chana mabalozi wenzake wapangiwa vituo. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema Rais John Magufuli amewapangia vituo na kuwapisha mabalozi wapya wanne ambao aliwateua Disemba 3 mwaka jana. Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, mabalozi hao waliapishwa jana na Rais Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam. Hao ni balozi wa Tanzania nchini Kenya Dr. Pindi Chana ambaye anajaza nafasi iliyoachwa wazi na John Haule ambaye aliwahi kuwa katibu mkuu wa iliyokuwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, alistaafu kwa mujibu wa sheria mwaka jana. Dr. Pindi Chana kabla kuteuliwa kuwa balozi aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali ikiwemo ubunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto katika serikali ya awamu ya 4. Balozi mwingine aliyeapishwa ni Silima Kombo Haji anayekwenda kuwa balozi wa kwanza wa Tanzania nchini Jamhuri ya Sudani baada ya rais kuamua kufungua upya balozi huo uliofungwa miaka ya nyuma kutokana na sababu za kiuchumi. Kabla uteuzi huo, Balozi Silima alikuwa mkurugenzi wa idara ya mambo ya nje Zanzibar katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mwingine ni Abdalla Kilima ambaye anakwenda nchini Omani kujaza nafasi iliyoachwa wazi na Ali Saleh aliyestaafu kwa mujibu wa sheria. Balozi Kilima kabla kuteuliwa kushika wadhifa huo alikuwa mkurugenzi wa idara Mashariki ya Kati katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mwingine ni Abdalla Kilima ambaye anakwenda nchini Omani kujaza nafasi iliyoachwa wazi na Ali Saleh aliyestaafu kwa mujibu wa sheria. Balozi Kilima kabla kuteuliwa kushika wadhifa huo alikuwa mkurugenzi wa idara ya Mashariki ya Kati katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine zinasema 14 wafa ajalini wakiwemo wana Apollo. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema serikali imesema imepokea ombi la chuo cha usimamizi wa fedha EFM la kutaka kupandishwa hadhi ya kuwa chuo kikuu. Lakini pia kaya masikini 900 mjini Songea zilizotenguliwa katika mpango wa TASAF kunusuru kaya maskini zimekata rufaa. Na pia kuna habari ya michezo inasema kocha msaidizi wa Yanga ameomba radhi mashabiki wa timu hiyo kutokana na matokeo mabaya ya mchezo wa juzi. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Chadema wamwandalia sherehe Wema Sepetu, wapambe wake 500 wanamuunga mkono kumfuata. Lakini pia Jenerali Ulimwengu ajitosa kumsaidia Mbowe. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine inasema JPM amkumbuka Nundu aapisha mabalozi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Neki asubiri baraka za Spika Ndugai Longido. Lakini pia kuna habari inayosema Mtanzania shinda Kili Marathon. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Uhuru ukweli daima kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Museveni awafagilia wawekezaji wa ndani, awataka Tanzania waunge mkono, asema wawekezaji wa kigeni wanyonyaji, aifagilia dhana ya uchumi wa viwanda. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Pia kuna habari nyingine inasema 11 mbaroni kwa kusafirisha mazao ya misitu. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Wafanyabiashara wa Uganda wafurahia maboresho bandarini. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uhuru. Tukimalizia na gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Wema asepa na kijiji Chadema ang'oka na maelfu ya mashabiki wake kukabidhiwa kadi wiki ijayo. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Hali tete CCM timua ukata wa kuhamisha mkutano wake. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari inasema Rungu asema Lema kama Mandela. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Makonda kupelekwa Dodoma na polisi. Lakini pia siri ya kipigo Yanga hadharani. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Ijumaa peke yake, ambapo Gazeti hili kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi za udaku, na habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Ijumaa. Na tukiingia katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa, ambapo gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Manji yawatia kiburi Yanga. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia kumbe Mgosi amepatia bwana, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 18. Pia kuna habari inasema kama Zari, na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 24 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine zinasema Juuko ametua mwanangu Kichuya alaza watu njaa, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Pia kuna habari inasema mwanariadha afa kili marathoni. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti kuna habari inasema sio mimi, Vardy akanusha kuwa mchawi wa Ranieri. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia kuna habari inayosema kama Zari, na ni habari hii ambayo unaweza pia kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Bingwa kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema kipigo Yanga, Dida Niyonzima walindwa na polisi, Ponda Mali afunguka kila kitu kufungwa na Simba. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine inasema Pluijm asema nimeumizwa na Kichuya, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia Kichuya atoboa ya uvunguni, ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari ya kimataifa ambayo inapatikana katika ukurasa wa gazeti la Bingwa inasema Manchester United yatwaa taji la EFL. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa 24 wa gazeti hili la Bingwa. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa kuna habari inasema mwali wetu Ibrahimovic atupia mbili akipa Man United taji la EFL. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 23. Lakini pia Kane apiga hat-trick Spurs wakiwa 4-0. Messi aibeba Barca dhidi ya Atletico. Lakini pia wachezaji Leicester City wataka Pearson arejeshwe. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Bingwa. Na kwa siku ya leo Jumatatu tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti. Kwa habari nyingine zaidi unaweza kuendelea na mimi kwa siku ya kesho katika uchambuzi zaidi wa magazeti. Lakini endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo kwa habari nyingi zaidi. Pia usisahau kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.